Ndugu wa Tanzania, ninapenda kuwathibitishia kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameshatoka kama mlivyosikia, na mimi kama askofu nikaona ni wajibu wangu kufika nyumbani kwake kuona familia. Kwa hiyo hapa naongea, natuma salamu hizi kutoka nyumbani kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe hapa Mikocheni. Wakati ukifika mtasikia hotuba yake kamili, atakuja kuongea na watu, lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walikuwa wakiomba kwa ajili ya Mbowe, waliokuwa wakiomba kwa ajili ya mamlaka, waliokuwa wakiomba kwa ajili ya mahakama, waliokuwa wakiomba kwa ajili ya mawakili. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru hasa pia viongozi wenzangu wa dini ambao kwa pamoja tulisimama kupaza sauti na kuwatia moyo watu wengine na kusema yale ambayo ilikuwa ngumu kuyasema. Kwa pamoja tunasema Mungu awabariki sana. Ni kipekee nimesema mahali pengine, lakini niseme pia kuna baadhi ya viongozi wa dini ambao sitasahau mchango wao katika jambo hili. Wa kwanza ni, well, sio kwa umuhimu lakini lazima awepo wa kutangulia, Sheikh Ponda Issa Ponda na Sheikh Rajab Katimba ni watu ambao tumekuwa nao katika kutetea haki wakiwa mstari wa mbele katika jumuiya ya Kiislamu. Lakini pia maaskofu wenzangu, kwa Askofu Bagonza wa Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania kule Karagwe, lakini pia yuko Askofu Niwemugizi wa kanisa Roman Catholics kule Ngara Rulenge, na mkuu wa KKKT Askofu Dr. Shaw, lakini pia kwa kipekee pia kuna askofu ambaye alikuwa akitutia moyo kwa njia moja ama nyingine ya kuona, lakini Askofu Ruwaichi, askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, na viongozi wengine pia, na Askofu Mwamalanga lazima pia nimseme. Kwa ujumla wako viongozi wengine, Askofu Munga wa KKKT Tanga na Askofu Lucas Mbedule wa KKKT Mtwara. Kwa pamoja tunawashukuru wote. Tunaomba Watanzania, labda ni ujumbe wangu kwa Watanzania wote na wakiwemo wanachama wa Chadema, kwamba tukio hili la Mbowe kutoka leo liwe kuwa ni tukio la upatanisho, liweze kuwa ni tukio ambalo litaachilia msamaha, watu chuki ziondoke, ifike mahali sasa Watanzania waunganishwe na tukio kama hili. Lakini pia naamini kwamba ndio hatua ya kwanza ya kuelekea katika kuwa na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mimi naona amethubutu, amechukua maamuzi haya, serikali yake kupitia kwa DPP imefuta kesi hii, nampongeza na ni shujaa kwa jambo hili, na ninaamini ushujaa huo utaboreshwa endapo ataliongoza taifa hili katika kufikia kuwa na katiba.